Siku hiyo bwana, kuna mtu kapata uchizi mpya. Unajua yule mwendawazimu mpya ndo kwanza unaanza tu wazimu, wala hajachafuka bado, kachomekea bado, yuko fresh na mabegi yake, kapata wazimu. Ndugu zake wakagundua huyu bwana kachanganyikiwa leo, anafanya fanya fujo, akatoroka nyumbani, wanamtafuta kumkamata, wakamkosa kule Kagera Magomeni kule. Kwa bahati nzuri kaingia msikitini Kichangani. Alivyoingia Kichangani akasema alhamdulillah, humu tutamkamata vizuri. Kaja wakati wa swala ya alasiri, kaingia watu wanaswali, wako sijui rakaa ya pili au ya tatu, ala anahu ma'mumun masbuq, maamum alo akaunganisha yeye tap. Wale nao wameingia ndugu zake wakamwona anafanyaje, ilikuwa afanyeje? Wamkamate pale pale. Nao majahili nao wakafunga swala, haijulikani umetawadha saa ngapi. Yani ilikuwa pale akamatwe, apigwe kamba, waende naye hospitali.